Na maajabu ya msalaba sura Maajabu ya Msalaba sehemu ya 3. Wiki iliyopita tulizungumzia maajabu ya msalaba sura ya 2. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaona kwamba tangu sasa sisi sio wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukasema anaposema tangu sasa anamaanisha kabla ya sasa, kabla ya wakati huo achukua watu wa nyumbani mwake Mungu. Anaposema tangu sasa ina maana kuanzia wakati huu, kuanzia wakati huu ninyi sio wageni wala sio wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, hatuwezi kutikiswa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi kutikiswa, maana yeye ni mfalme asiyeweza kutetemeshwa, na ametupa ufalme usioweza kutetemeshwa. Kwa hiyo tumejengwa na tuko ndani ya ufalme usioweza kutetemeshwa. Vile vitu vinavyoweza kutetemeshwa ndani yetu vimeondolewa ili vibaki vile visivyoweza kutetemeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema sitatetemeshwa katika lolote, maana ndani yangu yuko yeye aliyetetemesha vyote, aliyetetemesha mbingu, akatetemesha nchi, na yuko ndani yangu ni mfalme asiyeweza kutetemeshwa, na yeye aliye ndani yangu amefanya niwe mtu asiyeweza kutetemeshwa. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna uchawi wa kutetemesha wewe, hakuna uganga wa kutetemesha wewe, hakuna mzimu wa kutetemesha wewe, hakuna uwanga wa kutetemesha wewe, hakuna ugonjwa, hakuna maradhi, hakuna chochote cha kuweza kutetemesha. Rabo sekeli makoya, hata kama uchumi utayumba katika dunia yote, lakini wewe hautatetemeshwa kwa sababu unamtumainia mfalme asiyeweza kutetemeshwa. Wanaweza katetemeka wote, lakini wewe utabaki imara. Wewe watayumba wote wataanguka, lakini wewe utabaki imara. Wakianguka elfu ubavuni mwako, wakaanguka 10,000 mkono wako wa kuume, utabaki umesimama kwa sababu wewe unaye mfalme asiyeweza kutetemeka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba tumeona kwamba baada ya kuwa watu wa nyumbani mwake Mungu, sisi ambao Mungu alitukusudia kutoa katika njaa, kutoa katika jalala, kutoa katika matope, kutoa katika uovu, kutoa katika uzinzi na uchafu na wizi na ufisadi na uharibifu wote, akatuleta tuwe watu wa nyumbani mwake, tuwe watoto wake, tuwe watu wa nyumba yake, nao lindwa na nguvu zake. Akatuleta katika uhalisia wa sura yake na mfano wake, akatuaminisha injili yake, yaani uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, ili sisi tuwe baraka kwa kila atakayemfikia. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kila mtu aweze kuona uzuri wa Mungu kupitia kwako, aweze kuona wema wa Mungu kupitia kwako. Robo shatamasea, wewe ni chombo kiteule. Robo shetenaka, Mungu alimwambia Paulo, wewe ni chombo kiteule, japokuwa umekuwa ukiniuzi, umekuwa ukifanya sofa, lakini nimekuchagua. Nawe Bwana amekuchagua. Ramaseterika mande robo shata. Haijalishi ulikuwa mzinzi, haijalishi ulikuwa mwizi, haijalishi ulikuwa kahaba, haijalishi ulikuwa fisadi, lakini leo katika Kristo umekuwa chombo kiteule na amekusudia kujitukuza kupitia kwako. Sahau yaliyopita, sahau yaliyopita. Amua kutembea katika udhihirisho wa utukufu wa ile kazi ya msalaba. Amua kutembea katika ile madaraka ya Mungu iliyo kwa njia ya imani ambayo Mungu amekupatia kwa taabu ya nafsi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu unaweza ukawa mheshimiwa lakini usitambue uheshimiwa wako. Usifikiri uheshimiwa ni kuvaa suti. Usifikiri uheshimiwa ni kukaa kwenye ofisi kubwa. Uheshimiwa ni kutambuliwa na Mungu na kutembea katika kusudi lake. Ngoja nikwambie, Biblia inasema wazi kwamba mtu mwenye heshima awapo ana akili ni sawasawa na mnyama anayepotea. Unanielewa? Mtu mwenye heshima, hiyo ni heshima ya dunia hii.
Unaweza ukavaa suti, unaweza ukawa na kazi nzuri, unaweza ukawa na fedha na mali, unaweza ukawa na uwezo wa kula unachotaka na kwenda unapotaka kwa sababu ya vile ulivyo navyo, lakini ukawa sawa sawa na mnyama apoteaye. Kwani kwa sababu una hekima, una akili, na akili ni kujua njia, na njia ni Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaendelea na maajabu ya msalaba. Tuliona kwamba tumemshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumemshinda Ibilisi kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la ushuhuda wetu. Tunaendelea hapo, mwambie jirani yako tunaendelea hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Ibilisi lengo la Ibilisi mpaka anafukuzwa mbinguni, mpaka Mikaeli na malaika zake wanamfukuza yule joka na malaika zake, ilikuwa ni kuzuia ibada kwa Mungu aliye hai, kuinterfere, kuingilia ibada kwa Mungu aliye hai, kwamba ibada iliyokuwa inaelekeza kwa Mungu ielekee kwake. Wakati huo Mungu alikuwa anaabudiwa mbinguni, makao ya Mungu yalikuwa wapi? Mbinguni. Lakini leo katika Kristo Yesu Mungu anakaa ndani yetu. Tunamwabudu Mungu katika roho zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kusudi la damu ya Yesu Kristo kumharibu Ibilisi ni ili mimi na wewe tusiingiliwe na adui katika kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu leo hatumwabudu hekaluni. Leo hatumwabudu yeye aliye mbinguni. Yeye tunamwabudu yeye aliye ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliye ndani yetu, huyu unapomtazama kwa macho yetu ya rohoni, kwa macho yetu ya imani, ndipo tunapotoa machozi, ndipo tunapolia, ndipo tunapoomboleza, tukimsifu yeye na kumwabudu yeye na kuanguka mbele zake na kutetemeka kwa sababu ya jinsi alivyo na kwa sababu ya asili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu aliye ndani yetu tunamwabudu kwa roho zetu na mashika. Sasa kusudi la Ibilisi leo ni kuharibu ibada katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni nani? Ni wewe. Ndio maana unaona maradhi, ndio maana unaona magonjwa, ndio maana unaona matukano, ndio maana unaona kutengwa, ndio maana unaona misukosuko kwenye ndoa. Lengo ni kuzuia wewe usiweze kumwona Yesu Kristo katika uhalisia wake na kumpa utukufu na heshima. Lakini sisi tumemshinda kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la ushuhuda wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mama, twende Ufunuo 12:11. Ufunuo 12:11.
Ufunuo 12:11.
Na
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaongelea kwa habari ya ushuhuda wetu. Ushuhuda wetu. Sisi, mimi na wewe, hatuna ushuhuda ambao tunaweza tukajishuhudia ukaleta maana katika ulimwengu. Hatuna ushuhuda ambao mimi na wewe tunaweza tukajishuhudia ukaleta uofisho ama utiisho kwa adui zetu, isipokuwa ule ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia katika Kristo Yesu, huo ndio ushuhuda ambao unaweza ukatufanya sisi tutoke katika mikono ya adui na kutembea katika uhodari, katika ushujaa, katika kushinda ambapo unapita kushinda. Na ndio maana imeandikwa, pamoja na mambo hayo yote, ama katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yeye aliyetupenda, si kwa sababu ya matendo yetu, lakini kwa sababu ya kupenda kwake. Na ndio maana Paulo anathubutu kusema, na mimi nathubutu kusema kwa sababu naamini si batili neema ya Mungu. Kama haki hupatikana kwa sheria, basi Kristo alikufa bure. Nachojua Kristo hakufa bure, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu ili mimi nipate kuhesabiwa haki, na kwa sababu hiyo ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Baraka. Haleluya, haleluya. 11 anasema vivyo hivyo nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu, aliyebatili mauti akafunua uzima na kutokuharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Yoyote, iwe kwa uganga, iwe kwa uchawi, iwe kwa nguvu za giza za chini ama za juu ama za wapi, zinazoweza kufanikiwa juu ya maisha yangu. Naye aliniokoa katika nguvu za giza, akanihamisha na kuniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye ina ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama nimeokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, hakuna giza linaloweza kuzuru maisha yangu. Ndio maana imeandikwa kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kama vile ambavyo giza linakimbia nuru, ndivyo uchawi na uganga, uwanga na maradhi, umaskini na hofu na kushindwa vinavyonikimbia kwa jina la Yesu. Huu ndio ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia katika Kristo Yesu, kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Unanielewa? Kama usiku unaweza ukazuia mchana usiingie, lakini nachojua mchana unaweza ukazuia usiku usiingie, kwa sababu usiku ni giza. Naweza nikawasha. Unanielewa? Mimi ni nuru ya ulimwengu, kwa hiyo sitambui giza kwenye maisha yangu. Hakuna wakati wowote ambao giza linaweza likashinda mchana, linaweza likashinda nuru. Unanielewa? Watu ambao hawataki giza huwa wanawasha taa na shughuli zinaendelea. Unanielewa? Lakini hakuna weza kuleta giza kwenye nuru. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kama vile ambavyo giza linakimbia nuru, ndivyo linavyokukimbia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu anasema mkiyajua haya, heri ninyi mkifanyaje? Heri ninyi mkifanyaje? Mkiyatenda. Unanielewa? Mkiyajua haya, heri nyinyi mkiyatenda, maana msipoyatenda hayatawafaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 31 na 32. Injili ya Yohana sura ya 5 ili tuweze kutembea vizuri hapo. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 31 na 32. Twende hapo haraka.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe,
Haya ni maneno ya Kristo mwenyewe. Anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe,
ushuhuda wangu si kweli.
ushuhuda wangu si kweli.
Yuko mwingine anayenishuhudia,
Yuko mwingine anayenishuhudia.
nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
Asema nami najua kwamba ushuhuda huo ambao huyu ananishuhudia ni kweli. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 18. Tuone nani anamshuhudia.
8:18 Injili ya Yohana.
Na
Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe,
Kristo anasema mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe.
Baba aliyenipeleka ananishuhudia.
Mama sema vizuri tena.
Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia.
Huyo ni Kristo anasema kwamba mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Kwa hiyo ushuhuda unaojishuhudia sio ushuhuda unaotokana na mimi. Huu ni ushuhuda unaotokana na nani? Na Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, twende waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Soma mstari wa 9. Ibilisi ameharibiwa kwa kazi ya msalaba.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa
Na mstari wa 9.
9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Asema wako watatu washuhudia duniani hapa tulipo, Roho Mtakatifu na maji na damu.
Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Kitendo kinachofuata,
Tukiupokea ulimwengu, tukiupokea ushuhuda wa wanadamu,
mama asema tukiupokea ushuhuda wa wanadamu,
ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi
ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi.
zaidi.
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, Ushuhuda wa Mungu ni mkuu ya mwana kondoo, maana damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wao.
Zaidi.
Tumeona kwamba kama Kristo ambavyo hakujishuhudia mwenyewe, hata sisi hatujishuhudii mwenyewe. Yesu Kristo alijishuhudia kile ambacho ameshuhudiwa na Baba, na sisi tunajishuhudia kile ambacho Baba ametushuhudia katika huyo Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunajishuhudia kile ambacho Baba wa mbinguni ametushuhudia katika huyo Kristo. Hatuna ushuhuda wa kujishuhudia wenyewe, lakini tunaye shahidi ambaye ametushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kidogo mama.
Kwa maana
Sikia. Kwa maana
ushuhuda wa Mungu ndio huu,
ushuhuda wa Mungu ndio huu,
kwamba amemshuhudia mwanawe.
kwamba amemshuhudia mwanawe. Bwana Yesu apewe sifa. Amemshuhudia Kristo, lakini baada ya kumshuhudia Kristo amemshuhudia mwanawe. Maana Kristo ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Maana yeye anayetakasa na hao wanaotakaswa wanatoka kwa mmoja, na ndio maana huyu anayetakasa haoni haya kuwaita ndugu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni ndugu za Kristo, sisi ni ndugu zake, ndio maana haoni haya kutuita ndugu zake. Kwa hiyo Baba amemshuhudia mwana, amemshuhudia Kristo, lakini amemshuhudia mwana, mimi na wewe. Haleluya. Kama wewe ni mwana wa Mungu utapiga makofi kwa sababu Mungu amekushuhudia. Kwamba huo ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia sisi watoto wake. Tunapomtaja Kristo tunajitaja sisi. Maana hakuna Kristo bila sisi. Hata kama utaona kwamba hii ni kufuru, mimi nasema sio kufuru. Ndivyo Bwana alivyochagua na ndivyo alivyotenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba hakuna Kristo bila mimi na wewe. Na ndio maana nasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi zako, ataona uzao wake. Utakapofanya nafsi yako, nafsi ya Kristo kwa dhabihu kwa dhambi zako, ataona uzao wake. Maana wewe usipofanya nafsi yake kwa dhabihu kwa dhambi, Yesu hana uzao. Kazi yake ni bure. Kwa unapomtukuza Kristo, utukufu wa Kristo ni mimi na wewe. Halo. Utukufu wa Kristo ni mimi na wewe. Ndicho kilichomfanya aache mbingu. Na maana anasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana usipofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi zako, mapenzi ya Bwana hayatafanikiwa mkononi mwake. Anasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kwa wenye haki, kwa sababu atachukua maovu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Piga Yesu makofi. Hakuna Kristo bila wewe. Mimi ndio ninayemfanya Kristo awe Kristo, wewe ndio unayemfanya Kristo awe Kristo, kwa sababu bila wewe na mimi Kristo asingekuja duniani. Unanielewa? Kama sio sisi wenye dhambi, Kristo asingekuja duniani. Angekuja kufanya nini? Alikuja kuokoa. Unanielewa? Alikuja kutuokoa sisi. Kama sio sisi asingekuja, na amekuja kwa ajili yetu. Sisi tusipokubali wokovu, misheni yake haiwezi kufanikiwa. Kwa unapofanya nafsi ya Kristo kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu, ndipo anapoona uzao wake, mapenzi ya Baba wa mbinguni yanafanikiwa mkononi mwa mwanaye. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye anaiona taabu ya nafsi yake na kuridhika, anasema well done, kazi yangu si bure. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anasema na ushuhuda wa Mungu ni huu ambao Mungu amemshuhudia mwanaye, wa ushuhuda ambao amemshuhudia Kristo, kwamba kwa kazi yake ya msalaba, kwa utimilifu wa kazi yake ya msalaba, nini kitatokea baada ya hayo? Mimi na wewe tutakuwa nani? Haleluya. Baada ya hiyo kazi ya msalaba, mimi na wewe tutakuwa nani? Tutakuwa katika mazingira yapi? Tutakuwa katika hali ipi? Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa eneo gani rabashete? Kwamba maadui wanaweza wakatupata kama mwanzo, wanaweza wakatuandaa kama mwanzo, wanaweza wakatuchezea kama mwanzo, wanaweza kututesa kama mwanzo. Sema hapana, sema la, la hasha, la hasha, haiwezekani. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Kwa hiyo tuweze kutembea katika ushuhuda huo kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ili tuweze kuona utukufu wa msalaba na maajabu halisi ya msalaba, lazima tujue ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaona kwamba tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa hiyo ni kipi cha kuzingatia, cha kukimbilia, cha kushikilia, cha kung'ang'ania? Ni ushuhuda ambao Mungu amefanyaje? Ametushuhudia. Wanadamu wanaweza wakashuhudia, lakini wakashuhudia uongo. Wanaweza kushuhudia uongo. Kwa nini? Kwa sababu hawakumjua Baba wa Kristo, na vile vile ikawa challenge kwao, kwa sababu ya kutokumjua Kristo. Kama hakumjua Kristo hawezi kutujua na sisi. Unanielewa? Kama hamjui Kristo hawezi kukujua wewe. Hawezi. Kwa hiyo watakutaja jinsi wanavyoona kwa nje, bila kujua kwamba hata ilikuwa mtu akiwa ndani ya Kristo alikuwa kiumbe kipya. Wanaweza kutambua katika sura yako ya zamani, katika umaskini uliokuwa nao, katika umaskini wa baba yako na babu yako, katika uzinzi wa nyumbani kwenu, katika kuoa, kutokuoa ama kutokuolewa, katika kutofanikiwa kila jambo unalofanya, kila mtu uliyekuwa ukifanya naye kazi anakukimbia, anasema huyu ukifanya naye biashara huwezi kufanikiwa, hata kama mtaji ni mkubwa, akishaingia biashara inakufa. Hayo ni mambo ya zamani. Wanasema sasa wewe sio mtu wa kukimbiwa tena, bali ni mtu wa kukimbiliwa. Unanielewa? Sio wa kukimbiwa, ni wa kukimbiliwa. Kwamba mtu anayetaka kufanikiwa lazima aje kwako aweze kupata hekima, angalau atembee na wewe siku mbili tatu, ajifunze kwako. Haleluya, haleluya. Mama, fungua Biblia yako vizuri, waraka wa kwanza Yohana, tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Twende mama.
Nanyi watoto wadogo
Anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu.
mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda.
Mama, soma vizuri kwa hatua, kwa vituo, kwa koma.
Nanyi watoto wadogo mwatokana na Mungu,
Ninyi watoto wadogo mwatokana na nani? Na Mungu.
Nanyi mmewashinda
Sema nanyi mmewashinda.
nanyi mmewashinda.
Nanyi mmewashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Asemi nanyi mtawashinda. Sisi ndio tuliotokana na Mungu. Unanielewa? Sisi ndio watoto wa Mungu. Nasema nanyi mmewashinda.
Mmewashinda.
Lazima unoti, nanyi mwashinda. Haijalishi tabu gani inakusumbua, haijalishi ni nguvu gani inakusumbua, haijalishi mahangaiko gani inakusumbua. Nachotaka ujue sasa, na nachotaka Roho Mtakatifu ujue sasa, kwamba wewe uliotokana na Mungu au waliojipanga kinyume chako umewashinda.
Amen. Kwa sababu yeye aliye ndani yenu
Kwa sababu yeye aliye ndani yenu
ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mwashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu, Kristo Yesu, ni mkuu kuliko aliye katika dunia, Ibilisi.
Amen.
Kristo ndiye aliye ndani yetu, huyo ni mkuu kuliko aliye katika dunia ambaye ni Ibilisi.
Amen.
Kwa ukuu wa Kristo aliye ndani yetu ndio ishara na dalili kwamba na uthibitisho kwamba tumemshinda shetani na majeshi yake. Kwa sababu tuliona kwamba kule mbinguni aliyeleta vurugu ni joka na malaika zake. Yule joka aliyeitwa Ibilisi na Shetani, huyo alikuwa na malaika zake, wakafanya fujo mbinguni, wakataka kuleta mapinduzi, lakini Mikaeli na malaika zake wakawaseta pande za chini za shimo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hao walioseta chini ndio hao ambao tunaambiwa kwamba tumewashinda, tumewashinda. Na ushahidi kwamba tumewashinda ni yule aliye ndani yetu, Kristo Yesu, ambaye ni mkuu kuliko aliye katika dunia, kuliko shetani na malaika zake, kuliko shetani na mapepo yake, kuliko shetani na wachawi wake, kuliko shetani na waganga wake, kuliko shetani na wawanga wake, kuliko shetani na kila pepo na kila mzimu na kila jini na kila ruhani na kila kinyamkela na kila pepo na kila tunguli. Haleluya, Aliye ndani yangu ni mkuu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Nakumbuka siku moja nimeenda kwa ndugu zangu mahali fulani, sitaji kwa sababu haya mambo tunaosha kwenye vyombo vya habari. Sasa naweza kugombana na ndugu. Nimeenda kwa ndugu yangu mmoja. Kufika pale wao wanalala nyumba nyingine, nami nikakaribishwa nyumba nyingine. Lakini nyumba ambayo wao wanaishi ina choo ya ndani, lakini nyumba ambayo mimi nilipewa kulala choo yake ni ya nje. Kwa nikalala mapema. Sasa kwenye mida ya saa 6 nikajisikia kwenda haja ndogo. Nilipotoka kwenda haja ndogo nikakuta ile choo ambayo nyumba ya niliyolala wanatumia kuna mtu. Na nimebana sana. Nilipoangalia nyumba nyingine nikakuta taa zinawaka. Nikaamua kwenda kwenye choo ya kule ndani. Kuingia kwenye kodo nikakuta mganga ameweka mazagazaga yake pale, anawasha moto, anachemsha matakataka. Nikamwambia mganga, sasa nitakutandika mpaka ushangae. Bwana Yesu mpenzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wao si wanamheshimu, wamemleta awasaidie kwa shida zao. Sasa mimi namwambia mganga, utapata makofi. Akasema chonde chonde. Akasema chonde chonde, sirudii tena. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema chonde chonde, sirudii tena. Japokuwa tuliingia uhasama mimi na wale ndugu, kwa sababu nimevunja na kuharibu tumaini lao, lakini hiyo ikuonyeshe kwamba yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Wanasema anaharibu, mganga atamuua huyu. Mganga anasema chonde chonde. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kristo ni shujaa asiyeweza kushindanishwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na huyu ndiye aliye ndani yako. Ukisoma Petro wa kwanza, mama tafuta hapo. Ukisoma Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza wa 8 na wa 9. Hebu soma.
Petro wa kwanza, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi,
Sikia, mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, anazunguka zunguka huyo mshtaki wenu Ibilisi Akitafuta mtu ameze.
kama simba angurumaye, huzunguka zunguka, akitafuta mtu ammeze.
Endelea mama.
Nanyi mpingeni huyo,
Anasema nanyi mpingeni huyo mshtaki wenu Ibilisi ambaye anazunguka zunguka kama simba angurumaye, huyo ambaye anatafuta mtu ameze.
huyo mkiwa
Anasema mpingeni, nani mpingeni?
Huyo
Mpingeni huyo nani?
Ibilisi.
Ibilisi.
Mkiwa thabiti katika imani.
Mkiwa thabiti katika imani. Ishi hapo mama, ishi hapo. Anasema mpingeni huyo Ibilisi mkiwa thabiti katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi tunajua kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Na ndio maana tunatakiwa tujue Mungu ametushuhudia nini katika Kristo ili tuweze kumpinga Ibilisi. Kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Asema ndio anazunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze, lakini nyinyi huyo mpingeni mkiwa thabiti kwa imani. Na tunajua kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na neno la Kristo ni neno ambalo Mungu, neno la Mungu ambalo linamshuhudia Kristo au kumfunua Kristo. Kwa neno la Kristo tunampinga nani? Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa neno la Kristo tunampinga Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Mshtaki wenu Ibilisi. Wewe hapa watoto mwacha nyumbani na wengine unao. Kwa hiyo acha kuduadua. Mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye. Anayetushtaki ni nani? Anajifanya kama nani? Kama simba.
Si simba, ni feki. Ni feki, simba feki. Simba wa kubumba. Bwana Yesu apewe sifa. Sio simba, Ibilisi sio simba, lakini anapokuja kwako anakuja kama simba. Anajifanya simba. Niwapo ushuhuda siku moja niliota ndoto. Katika ile ndoto nimeota natembea napita mahali. Hapo mahali kulikuwa na jengo moja, hilo jengo lina ukuta mpana hivi. Ukuta mpana hivi. Sasa ndani kukawa na mtu ambaye alikuwa anatikisa nini? Anatikisa ule ukuta, anataka kunifuata mimi. Anatikisa ule ukuta mpaka una crack. Unatoa nyufa. Mimi nikaanza kufanya nataka nikimbie. Sasa na ananipiga mkwara kweli. Sasa nikasikia ndani yangu, kwa nini nakimbia mtu ambaye simuoni? Ikabidi nizunguke sasa. Yeye yuko pale ukutani anapiga mkwara akifikiri niko kule. Ikabidi nizunguke sasa, niingie pale, nichungulie pale kama pale, nichungulie kwa ndani hivi, nimuone huyu anayenitisha nani. Nilivyomuona akasema, kumbe wewe ndio unanitisha mimi. Yaani hata kwa nguvu za mwili ngumi tu niwezi wewe. Sasa yeye akawa mateka. Vurugu zake za kutikisa ukuta zikaisha pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu alikuwa ananifundisha kwa habari ya huyo ajifanyie simba na kunguruma kama simba. Kumbe sio simba wala hana haja ya kuitwa nyau, ni kinyangalika tu. Apewe sifa. Yaani ndivyo shetani alivyo. Ana mikwara mingi, anakuja kama simba, analeta makucha, na ukimwangalia utafikiri simba aliyeshiba, simba mwenye hasira, simba aliyenawiri, simba mjuzi wa vita, simba mjuzi wa kuwinda. Kumbe sio. Mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Asema hamna sababu ya kumpiga, hamna sababu ya kumfanyaje, mpingeni, inatosha kumuondoa. Asema mpingeni Ibilisi naye atafanyaje? Atawakimbia. Ngoja nikwambie, shetani mbinu anayotumia ni anajua kwamba Biblia inamtaja kwamba yeye ni kama simba. Kwa hiyo yeye haji kama simba, anajifanya simba. Anapokuja kwako anajifanya simba. Sasa inakuhitaji ufahamu kujua kwamba huyu sio simba, ila isipokuwa amejifanya kama simba. Unanielewa? Kwa hiyo anapokuja kwako anakushawishi, akikuofisha, akikuonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kukuangusha, ana uwezo wa kushinda, ana uwezo wa kutia tabu. Anaweza akaja kwa sura ya deni, anaweza akaja kwa sura ya kesi, anaweza akaja kwa sura ya uhitaji. Inawezekana ni ada ya mtoto. Anaweza akaja kwa sura ya mke, mke ameleta vurugu. Anaweza akaja kwa sura ya mume, mume ameleta vurugu. Anaweza akaja kwa sura ya kipigo, anaweza akaja kwa sura ya matusi. Akutoe kwenye ibada kwa Mungu aliye, akuondoe kwenye kumwaza Mungu, kwenye kumtukuza Mungu, akuingiza kwenye kufikiri jinsi utakavyotoka kwenye tatizo. Kumbe Kristo alishakutoa kwenye tatizo. Unanielewa? Sasa anacholenga Ibilisi ni aondoe macho yako kwa nani? Kwa Yesu. Uanze kuangalia tatizo, uanze kuangalia ngurumo ya simba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe simba halisi. Mama, twende Ufunuo sura 5. Anza kusoma mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Anza kwanza anza hapo twende.
Nami nikalia sana.
Anzia juu ili asikia yafahamu. Anzia juu yake.
Mstari wa 3. Wala hapakuwa na mtu mbinguni.
Anza moja.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7.
Hicho kitabu kimetiwa muhuri 7.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu,
Anasema baada ya kuona hicho kitabu kimefungwa kwa mihuri 7, akaona malaika.
ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri wake?
Akasema malaika akasema, ni nani anayestahili? Sio anayeweza. Unaweza ukaweza lakini usistahili.
Unanielewa? Unaweza ukawa unaweza kazi lakini haustahili au una vigezo. Kama Mungu angetafuta watu wanaoweza kufa msalabani, watu wengi wangejitokeza. Unanielewa? Watu wengi wangejitokeza. Ndio maana leo unaona watu wanajitoa mhanga, lakini hawakustahili. Hawakuwa na uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawakuwa stahili, hawakuwa na uwezo, hawakuwa na haki, hawakuwa na vigezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpaka leo kuna watu wanathubutu, wanaangikwa msalabani, wanatobolewa mikono yao leo live, wanatobolewa mikono yao, wananing'inizwa msalabani, wanapigwa fimbo leo, wanaact maisha ya Yesu, lakini ni bure, wanajitesa bure, wanachosha bure, wanajinajisi bure, haiwezi kusaidia, ni uchafu, ni takataka. Hawastahili, hawana vigezo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuonekana hata mmoja aliyestahili kukifungua hicho kitabu.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu
Wala hapakuwa na mtu mbinguni, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu, kwani kwa sababu hawastahili,
wala kukitazama.
wala kukitazama, kwani hawastahili.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana
Sikia kidogo. Yohana akiwa katika roho anasema, nami nikalia sana. Kwa nini?
mtu astahilie
Hapakuonekana mtu astahilie
kukifungua hicho kitabu
kukifungua hicho kitabu. Bwana Yesu apewe sifa.
wala. Amen.
Inawezekana maisha yako ni kitabu ambacho unatafuta mtu wa kutoa katika hilo tatizo. Changamoto unazopitia ni kitabu kilichofungwa kwa ukamilifu, na Ibilisi amestahili aseme nani awezaye? Na umekwenda kwa babu zako wakakwambia hii hakuna mpaka uje kutambika. Unanielewa? Umeenda kwa waganga wakakwambia mpaka upewe mkoba. Ibilisi amestarehe, amepiga kishoka kana kwamba hakuna anaweza kusolve hiyo tatizo mpaka umwangukie. Inawezekana kila biashara unayofanya haitoki. Umetafuta wataalamu wa biashara, washauri wa kibiashara, wamekushauri, umeingiza mtaji na umekwenda. Inawezekana kila kazi unayopata ni kweli kazi unafanya, lakini mwisho wa kukabidhi kazi unajikuta hauna hata salio la 100. Ni kweli inawezekana wewe ni mwalimu, lakini kila unapoingia darasani wanafunzi hawakuelewi, unashangaa. Unapoingia ofisini hakuna anayekubali kukaa na wewe, wanakushangaa. Ni mwanafunzi lakini mwalimu anapoingia hauelewi, mpaka unaanza kuchukia walimu. Ukimwona mwalimu fulani sura inabadilika, kwa sababu somo lake wewe. Hicho ni kitabu ambacho Ibilisi amefunga, alafu amekaa pembeni akijua kwamba hautatoka mpaka umsujudie. Hicho ni kitabu ambacho Ibilisi amefunga kwa muhuri 7, ambaye anajua amefunga kwa ukamilifu, akijua kabisa kwamba huyu mtu hapa hawezi kutoka, hawezi kunyanyua kinywa chake aseme Yesu ni Bwana, hawezi kuona sababu ya kumsifu Yesu wala kuendelea katika wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana anaambiwa, malaika anasema, mzee ni mzee, anamwambia Yohana usilie. Mwambie jirani yako usilie. Mwambie usilie. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie usilie. Kulia ni ishara ya kukata tamaa. Kulia ni ishara ya kutokuwa na nini? Na tumaini. Kulia ni ishara kwamba basi kiwede yamekwisha, sitomoki, sitoki. Kulia ni ishara ya kusurrender. Ukitaka huruma ya adui yako, kwamba adui yako akuhurumie, tangu lini? Eti tangu lini Yako akakuhurumia. Utaratibu wa adui, anapokutia majonzi, yeye ana celebrate, anashangilia, anashangilia. Na ndio maana watu ambao hawakupendi wakisikia kwamba umefeli mtihani wanaenda kupongezana baa. Kama unagombea umeanguka kwenye uchaguzi, watakopa ili mradi wapongezane kwa sababu hakupendi. Kwa hiyo hata kama ukilia, kilio chako hakiwezi kumfanya adui yako akuhurumie. Na ndio maana hapa Yohana anaambiwa usilie. Tuendelee mama.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba.
Mama soma kwa vitu.
Tarudia mchungaji. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie,
Akamwambia usilie.
tazama simba aliye wa kabila ya Yuda,
Tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi,
shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu
yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu
na zile mihuri zake saba.
na zile mihuri zake saba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Ibilisi ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ameze, huyo ambaye anatakiwa kumpinga kwa imani, tukiwa thabiti kwa imani, tunaye simba anayekaa ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pasipo kujua kwamba unaye simba ndani yako, ukiona matatizo unaanza kutetema. Oh, mchungaji, mchungaji, nitakupiga kibao mimi. Hakuna cha mchungaji, mchungaji. Unatakiwa kukabili changamoto kwa jina la Yesu. Unanielewa? Unatakiwa kukabili changamoto kwa jina la Yesu. Nilikuwa naongea na pastor hapa kwamba jamaa tunawadekeza. Tunawadekeza. Hakuna kitu kibaya kama kumdekeza mshirika. Kwa sababu ukimdekeza mshirika atafika mahali atakuwa hawezi kujitegemea. Unanielewa? Hawezi kuitumia imani alionayo katika Kristo, hawezi kumpiga ibilisi kwa imani. Akaja, mchungaji, unajua siku ya tatu hivi pikipiki yangu imeharibika. Kwa hiyo nataka nini? Nataka pesa ya kwenda kutengeneza. Kwa nini uweke akiba? Nikamtolea, nikamwambia hela hii, lakini sikupi. Tuko na pastor. Akaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kesho yake akaja, mchungaji, bwana nimeona muujiza. Na Mungu kamleta mtu kanipa pesa, nimetengeneza pikipiki. Kaambia pastor, umeona? Umeona? Kwa hiyo tungempa hela akatengeneze, asingejiongeza. Unanielewa? Na wala asingemuona Kristo kwenye kazi yake. Asingeona ushindi wa msalaba. Asingemuona huyo simba aliye ndani yake ambaye ameshinda apate kufungua hicho kitabu na kuzivunja hizo mihuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibilisi ni kama simba angurumaye. Uone msalaba ulivyotufanya. Anasema ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Na ni kweli, kama ukiona jaribu, ukimwona huyo simba ananguruma mbele zako, anakuja mbele zako, ukaanza kumuonyesha kisogo ukimbie, na kuambia simba hatarudi nyuma. Unanielewa? Atakukimbiza mpaka uingie chumbani. Ukiingia chumbani anakaa mlangoni. Anasema, hey, wewe umeingia kwenye 12 zangu. Atakufukuza mpaka uingie chumbani njwe, anasubiri mlangoni. Ukitoka yuko mgongoni. Anakufuata. Utakimbia maisha yako yote. Na kitakachotokea, utaanguka kutoka kwenye hali ya neema, utakuwa mtu wa kawaida. Utakuwa unasema umeokoka, kumbe hujawahi kuokoka. Unanielewa?
Utakuwa ni mtu unayesema nimeokoka, kumbe wewe hujawahi kuokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo aliye ndani yako humjui. Unakimbia mfano wa simba, unakimbia simba wanaojifanya kuwa simba bila kujua kwamba ndani yako yuko simba aliyeshinda kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Amesema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Na kuwa thabiti katika imani ya nani? Imani ya Kristo. Tukijua kwamba kwa kazi ya msalaba Ibilisi ameharibiwa ili sisi tupate kuwekwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hakuna hoja ambayo Ibilisi atakuja nayo kwako ambayo Kristo hakuishughulikia pale msalabani. Hakuna swali, hakuna ajenda ambayo Ibilisi anaweza akaja nayo kwako ambayo Kristo hakuishughulikia pale msalabani, ambayo haina majibu kutoka katika kazi ya msalaba. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo Ibilisi anapokuja kwa vitisho, kwa kesi yoyote, kwa jaribu lolote, bila kumwangalia yeye, lazima uangalie ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uangalie ndani, na ndio maana unaweza ukampinga Ibilisi anapoleta maradhi kwako, ukampinga kwa kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, kumpa utukufu na heshima huyo simba aliye ndani yako kwa kile alichofanya msalabani kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaokutana katika chumba chako kidogo ama kikubwa ama katika sebule yako, umefunga milango, unamsifu Mungu, unalia, unagaragara kama sina kutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukitangaza kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yako pale Kalvari, bila kujali kwamba adui amesimama mbele yako, simba ananguruma mbele yako, wengine wamekuja kumsaidia, wengine wako kushoto, wengine wako kulia, wengine wako nyuma, wanamsaidia kunguruma ili wote tena, na unasema najua ndiye mwekea tumaini, wa kupewa sifa, wa kupewa heshima, wa kupewa utukufu ni wewe Yesu, uliyesulubiwa kwa ajili yangu, wewe mwenye haki, uliyekufa kwa ajili yangu si haki, ili nipate kuwa haki ya Mungu katika wewe. Wewe ndio wa kupewa utukufu na heshima, sitaogopa chochote kwa sababu wewe kwa hofu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujifunze kusikiliza sahihi. Lazima ujifunze kusikiliza kwa usahihi. Unanielewa? Ili unaposikia uweze kutambua huyo nani na nataka nini kwako. Alafu unapogundua kwamba ni Ibilisi, unaanza kuinena imani. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza kuinena imani. Narudi hapo. Mama fungua Timotheo mstari wa 18.
Timotheo wa kwanza Mstari wa 18.
Sura ya kwanza mstari wa 18. Naam.
Mwanangu Timotheo.
Sikia, anasema mwanangu Timotheo. Wewe unaitwa, muulize jina lako unaitwa nani? Wewe jirani yako wewe unaitwa nani? Wapi hapa Timotheo alikuwa anaulizwa wewe unaitwa nani? Mbona mnaonana hivyo? Muulize. Kama hajui Kiswahili muulize Kiingereza. What is your name? Bwana Yesu apewe sifa. Hapa naambiwa mwanangu Timotheo. Sasa ni mwanangu Jovin. Mwanangu Richard. Mwanangu Ruth. Mwanangu Dickson. Mwanangu John. Mwanangu Joshua. Mwanangu Joyce. Mwanangu Agata. Mwanangu Maria. Mwanangu Jessica. Mwanangu Petro. Wewe unaitwa nani? Weka jina lako hapo. Agnes, Laura, Matilda, Yakobo. Mwanangu Timotheo. Weka jina lako. Mwambie jina lako, weka jina lako.
Weka jina lako.
Elita. Wewe unaitwa nani? Muulize jina lako, wewe jina lako nani? Weka jina lako. Grace. Wewe jina lako nani? Weka jina lako. Mwambie weka jina lako. Weka jina lako. Mwanangu nani?
Jina lako nani? Renata, jina lako nani? Simon, jina lako nani? Philibert, jina lako nani? Jina lako nani? Godson, Godwin, Godfrey, jina lako nani? Jina lako nani? Rudia mama.
Mwanangu Timotheo,
Mwanangu,
na kukabidhi agizo hilo liwe akiba.
na kukabidhi agizo hilo liwe akiba. Kwa nini liwe akiba? Unajua kazi ya akiba? Kazi ya akiba unaijua?
Ndiyo.
Ni nini?
Matumizi ya baadaye. Matumizi ya baadaye.
Wakati unauhitaji ndipo utakapotakiwa kufanyaje?
Kutumia.
Kutumia hiyo akiba. Akiba ni kwa ajili ya kutatua matatizo ambayo yatajitokeza mbele ya safari. Unanielewa? Ndio kazi ya akiba. Na haya maneno tumepewa kuwa ni akiba.
Kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo
Yaliyotangulia juu yako, Ili katika hayo maneno
uvipige vile vita vizuri.
uvipige vile vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba ni maneno yale ya unabii ambayo yametangulia kusema juu yetu kwamba baada ya Kristo au katika kazi ya msalaba sitakuwa watu namna gani. Hayo maneno ya unabii ndio unayotakiwa kuyatumia kama akiba yetu, ndio unayotakiwa kutembea nayo kama akiba yetu, ndio unayotakiwa kuyahifadhi kama akiba yetu, ndio unayotakiwa kuyatambua kwamba ni akiba yetu kwa habari ya kupiga vita popote tutakapokutana na vita kwa safari yetu ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Mara unapokutana vita wakati wowote, unakumbuka maneno ya unabii ambayo umeweka kwenye akiba ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Au unayatoa na unavipiga vita vizuri, ukiyatumia kumpinga Ibilisi naye atakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio maajabu ya msalaba. Ibilisi kuna watu anawagaragaza kama alivyotugaragaza mwanzo. Kuna watu anawatesa kama alivyotutesa mwanzo. Lakini sasa kila tuonapo atatukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaogopa Ibilisi. Acha Ibilisi, watu wanaogopa wachawi. Acha wachawi, watu wanaogopa waganga. Anaambiwa mimi sikutozi hela, nakupa dawa, wewe nenda. Ukishapona uje. Alafu mtu huyu anaenda anameza majini, alafu kesho analeta hela kwa mganga. Sasa, mganga mkali yule. Mwenzako mimi nitaka kumnyuka makofi akanitaka radhi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakaa vikao, au huyo mtu hajui kwamba sisi hao wanatusaidia. Anawasaidia. Yesu alikufa kwa ajili ya mtabu msaada wake. Nataka msaada wa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema hayo maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, hayo ndio akiba yako ukae nayo, ili kwa hayo upate kupiga vile vita vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini? Kwamba hayo maneno ya unabii, huo ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia, maneno ya unabii tunayozungumziwa ni ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia katika Kristo Yesu. Huo ushuhuda ndio unaotakiwa kujishuhudia, kumpinga nani? Kumpinga Ibilisi anayosema kwamba sisi ni maskini, sisi ni wagonjwa, sisi watu wa kupata kazi, sio watu wa kuoa, sio watu wa kuolewa, sio wa kufanya biashara, sio wa kupata mtaji. Ndio natakiwa kuwapinga tukiwa thabiti katika imani juu ya kile alichofanya Kristo msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani ni kama simba angurumaye. Sasa yuko simba ndani yako. Huyu simba aliye ndani yako ndio huyo ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zako, akafufuliwa siku ya tatu ili wewe upate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wote waliohesabiwa haki mbele za Mungu, watu wote wenye haki mbele za Mungu, shetani hawezi kuwagusa. Na kama unataka ushahidi nikupe, nenda kwenye kitabu cha Mwanzo usome.
Mungu alipoziumba mbingu na nchi, akaweka bustani ya Edeni, akaweka kila kitu, akamweka Adamu. Ibilisi alikuwemo. Lakini kabla ya dhambi, Adamu na Hawa walikuwa katika wakati mzuri na nani? Na Mungu. Na shetani na wao anawatazama. Hakuwafanya kitu. Kwa nini? Ndani mwao hakukuwa na sababu ya yeye kuwagusa, na hakuwa na uhalali wa yeye kuwagusa. Walikuwa untouchable. Walikuwa untouchable. Na ndio maana mtu yeyote akimpokea Kristo Yesu kwa kweli, kwa dhati, akaamini, yani akajamisha kwamba nimempokea Yesu, anaandikwa kwenye paji lake la uso touch not, kwamba huyu mtu haruhusiwi kuguswa na Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yeyote aliyemgeukia Kristo kwa kweli ameandikwa touch not, haruhusiwi huyu mtu kuguswa. Kwa nini? Sababu zilizofanya shetani asimguse Adam na Hawa kabla ya dhambi ni hizo hizo zinazomfanya leo asiweze kumgusa mtu yeyote aliyesamehewa dhambi zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niwaambie watakatifu wa Mungu maajabu ya msalaba jinsi alivyo. Adamu na Hawa walikuwa wanakutana na Mungu kwenye bustani ya Edeni. Mnakumbuka hiyo? Kwamba wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa anakuja bustani ya Edeni, anawatembelea Adamu na Hawa. Unaweza ukaona kama ilikuwa neema, eh? Unaweza ukaona kama Mungu aliwapenda sana hata kiasi anatembelea, anazungumza nao. Si ndio? Si ndio? Ndio. Eti ndio. Kama unaweza ukaona kwamba ni upendeleo kwa Mungu kuwatembelea Adam na Hawa kwenye bustani ya Edeni, wakakaa wakazungumza, unashindwa kutambua kwamba leo katika Kristo Yesu Mungu anakaa ndani yako, analala ndani yako, anashinda ndani yako, anakula ndani yako, anakunywa ndani yako. Usiku yuko ndani yako, mchana yuko ndani yako. Yeye ni baba yako, yeye ni Mungu yako, uko ndani yake na yeye ndani yako. Alafu nasema Adamu na Hawa walipendelewa. Wewe nitakupiga kofi mimi. Adamu na Hawa walipendelewa. Wewe ni bora kuliko Adamu na Hawa. Umeheshimiwa kuliko Adamu na Hawa. Una hadhi kubwa kuliko Adamu na Hawa. Tena wakati wa jua kupunga ndio aliwatembelea. Wewe kila siku unaenda hotelini, Mungu yuko ndani yako. Utasema mbona hazungumzi? Kwa sababu hujui kama anazungumza. Na hujui lugha yake, ndio maana unasikia, huoni ukisikia akizungumza. Amesema ndani yako ni kiti chake cha enzi. Ndani yako ndimo anamokaa. Na anasema hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mtu yeyote akijaribu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa nini? Kwa kuwa hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio wewe. Yaani hii injili ingehubiriwa Singida, wangepiga makofi, sijui Morogoro. Singida wangeona thamani ya kile alichofanya Yesu kwa ajili yao kabisa. Alafu nyinyi mnajifahamu mko karibu na Dar es Salaam. Macho ya mtu kuona heshima iliyo katika Kristo, kile alichofanya Yesu Kristo kwa ajili yake ni neema. Unanielewa? Sio wakati wa kuangalia magari. Hapa naona watu wanacheza na watoto. Wewe una watoto umewaacha nyumbani. Kwa nini unashangaa mtoto wa mwenzio? Ngoja nikwambie, hiki unachofundishwa hapa kinalenga kukutoa katika tatizo ulilo nalo. Kinalenga kukutoa katika tatizo la kesho ama kesho kutwa.
Kinaenda kuwasaidia watoto wako, ndugu zako, jamaa zako, watu ambao wanateseka kama ulivyokuwa unateseka. Wewe badala ya kumfuatilia, nakumbuka machale nyumbani. Anachofanya Ibilisi ni kuiba kile kilichopandwa ndani ya moyo wa mtu. Anachotamani Ibilisi ni usikie makelele, ukiambiwa haleluya useme amina, alafu uondoke bila kitu. Hii sio utani. Juzi kuna mtu kanifuata, niko mwenyewe. Asema nimeona Mungu. Kuna mtu amekuja ananiambia, ile somo la maajabu ya msalaba lilikuwa zuri sana. Lakini sijaelewa vizuri. Sijui tumuombe mchungaji arudie. Lakini alikuwa kanisani, kwani hukuelewa vizuri? Kwa sababu unapokuwa kanisani unatakiwa ku pay attention. Mawazo yako yote unatakiwa uweke hapo. Utoke na message. Utoke na ujumbe ambao ukitoka hapo unaenda kufanyia kazi. Utoke na maisha. Utoke na mabadiliko. Unanielewa? Hatupigi maajabu ya msalaba ili upige makofi, no. Ili utambue nafasi yako. Uanze kuitumia hiyo nafasi. Utambue madaraka yako. Uanze kutumia madaraka. Utambue hadhi yako. Uanze kutembea katika udhihirisho wa hiyo hadhi. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia, hii sio nadharia. Lazima wewe ujue kwamba nani aliye ndani yako. Unanielewa? Lazima ujue kwamba Kristo yuko ndani yako. Na unapojua kwamba Kristo ndani yako, lazima utembee katika uhalisia wa kwamba Kristo yuko ndani yako. Unaelewa? Na kule kutembea katika uhalisia kwamba Kristo yuko ndani yako, ndipo yeye aliye ndani yako atakapoonekana mbele au simba wanaojifanya kuwa simba. Unaelewa? Na huyu aliye ndani yako lazima umtambulishe. Kama alivyosema, tazama niko mlangoni nabisha hodi. Mtu akifungua mimi nitaingia ndani yake, nitaingia kwake, nitakula naye, nitakunywa naye. Kwani asiingie mwenyewe? Kwani asiingie mwenyewe? Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini? Wewe usipofungua mlango haingii. Japokuwa anataka kuingia, ana uwezo wa kuingia, lakini usipofungua haingii. Anataka hiari yako. Hiyo hiari yako ndio itakayomwezesha kujua kwamba huyu mtu anatambua kwamba sasa mimi niko ndani yake, kwa maana amefungua mwenyewe nini? Mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu umefungua mlango mwenyewe, hapo ndipo sasa baada ya kukutana na simba yeyote na jaribu lolote, utamtazama yeye aliye ndani yako. Utabeba mambo mwenyewe, utamtazama yeye aliye ndani yako uliyemfungulia mlango, ili yeye aweze kupambana na hao walioinuka kupambana nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana alitaja kwamba mimi nitawatesa wakutesao, nitateta na wanaoteta nawe. Sasa hawezi kuteta na wanaoteta nawe kama wewe hujampa nafasi. Lazima umtambulishe kwa watesi wako. Lazima umtambulishe kwa watesi wako. Na kwenda kufanya mtihani. Nikiangalia akili yangu naona haina akili. Si unajua ipo hiyo. Mtihani kesho. Alafu akili ukiangalia akili yako naona haina akili. Ninachojua ni kwamba mwana wa Mungu ameshakuja na amenipa akili kwamba nimjue yeye aliye wa kweli, na mimi niko ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Nachojua ni kwamba kama haki ya kufaulu hupatikana kwa sheria, sheria ni kutegemea akili zako mwenyewe na uwezo ulionao kujibu maswali, kuandika vizuri, kutunga sentensi vizuri, ama kuelewa maswali. Kama haki ya kufaulu hupatikana kwa sheria, kwa matendo, basi Kristo alikufa bure. Nami najua kwamba Kristo hakufa bure, alikufa kwa wakati ule mimi nilipokuwa ningali mwenye dhambi na Jua kwamba wakati mimi sina nguvu, wakati mimi sina nguvu, wakati ulipokuja Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya waovu ambao walikuwa hawana akili, walikuwa wamepotea, ili wao wapate kuwa na akili. Utapata viboko sasa hivi wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima umfanye huyu aliyesulubiwa kwa ajili yako, huyu aliye ndani yako aonekane.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Aonekane katika lile tatizo. Lazima umtambulishe kwamba mimi nahesabiwa haki bure. Kwa nini? Kwa neema ya Mungu iliyo katika Kristo Yesu, kwa imani katika damu yake. Kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake kwake haihesabiki kuwa neema, bali kuwa ni deni. Mimi sina uwezo wa kujibu huo mtihani. Mimi sina uwezo wa kujibu hiyo interview. Sina sifa. Vyeti vyangu sio vizuri vya kuridhisha. Najua kuna wengi wamepata nyingi kuliko mimi. Lakini kwa mtu yule anayemwamini yule aliyemhesabia haki, imani yake mtu imehesabiwa kuwa haki. Kwa hiyo ninayo haki ya kufaulu, si kwa sababu ya matendo yangu, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo pamoja nami.
Amen.
Unanielewa? Lazima ujishuhudie kile ambacho Mungu amekushuhudia katika Kristo, na kwa kujishuhudia kile ambacho Mungu amekushuhudia katika Kristo, unakuwa unafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Unakuwa unatoa matokeo, unatangaza matokeo kwenye ulimwengu wa roho ya kile ambacho kinakwenda kutokea kwa habari yako, kwamba akitegemei akili yako, akitegemei nguvu zako, akitegemei jinsi ulivyo, kinamtegemea yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako, ili wewe upate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kinamtangaza yeye na kumuonyesha yeye na kumdhihirisha yeye, ambaye kwa yeye wewe unapata kuhesabiwa haki. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hautakiwi kutazama tatizo lako ukubwa wake, hautakiwi kuangalia maadui zako wana nguvu kiasi gani, wapinzani wako wana nguvu kiasi gani. Hutakiwi kuangalia. Hata huko kanisani unakuta watu wanapishana lugha, alafu kwa sababu wewe umekosewa unasimama kwa ujasiri kabisa, ne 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 ne. Kwa nini? Kwa sababu umekosewa. Unasahau kwamba unatakiwa kuushinda ubaya kwa wema, kwamba yule mtu anayekufanyia ubaya ndio huyo unayetakiwa kumfanyia mema. Haya ndio maajabu ya msalaba, kwamba mtu anaweza akakupiga bado ukambariki. Mtu anaweza akakusingizia bado ukambariki. Mtu anaweza akakuibia bado ukampa chakula. Unanielewa? Hayo ndio maajabu ya msalaba. Kwa sababu tumekirimiwa tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu iko ndani yetu kwa sababu Mungu yuko ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika Kristo hakuna kushindwa kokote. Ninajua kwamba kuna simba ananguruma yamkini kwa kazi yako. Kuna simba ananguruma labda kwa biashara yako, kwa fedha yako, ananguruma labda kwenye ndoa yako, ananguruma labda kwa watoto wako, ananguruma labda kwenye elimu yako, ananguruma labda kwa majirani, ananguruma sijui kwa nini. Lakini unachotakiwa kujua kwamba usilie, usilie, kwa sababu simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ameshinda apate kufungua hicho kitabu na kuziondoa hizo muhuri zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuona huo ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia, ujue kwamba hiyo ndio silaha yako. Utoe silaha kwa kuinena. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nategemea kesi kwa wachungaji zitapungua. Tunataka kuona mashujaa wa imani ambao wamejua kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yao.
Ambao wanaweza kusimama wakafesi matatizo. Kwa matatizo umekuja kwa silaha yako, kwamba Ibilisi umeleta jambo hili kwa silaha yako, kwa sababu namjua aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Hapo nilipokuwa dhaifu, wakati ulipotimia Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu. Mimi sio dhaifu tena, yeye ndani yangu, Simba wa kabila la Yuda ameshinda na masoko. Lazima umuonyeshe Yesu. Unanielewa? Sio kwa watu. Utamuonyesha Yesu kwa watu, lakini watu watamuona kutokana na jinsi unavyomuonyesha Yesu wako kwenye ulimwengu wao. Changamoto zinapokuja, unapomuonyesha Yesu, unapovuka kuingia kwenye utukufu, Ibilisi analeta changamoto kubwa zaidi, akijua kwamba kwa hata kushinda, asijue kwamba kwa wewe kushinda changamoto utakwenda kuingia kwenye utukufu ambao yeye hataweza kukukaribia. Unanielewa? Ngoja niwaambie, Mkristo yeyote huwezi kupanda, huwezi kukua kiroho bila changamoto. Huwezi. Ndivyo unavyokuwa. Na ndivyo Ibilisi anavyozidi kukuogopa. Kwani? Kwa sababu kama jana alikuletea wachawi wawili wa kudhibiti, ukiwashinda kesho analeta 6. Ukiwashinda 6 wanaleta 12. Ukiwashinda 12 wanaleta 30. Ukishinda 30 wanakuweka kikao, wachawi wote wa Morogoro wanafunga kwa ajili yako. Ukiwashinda wanaenda kukodi Iringa na Tanga na Sumbawanga. Unanielewa? Nyinyi hamwelewi kwamba mlimani tulipovuruga vitu kule wakaenda kuleta Walukonde. Lukonde akasema, nyinyi baada ya mjakomaa, ngoja twende sisi. Kuja mba wamenasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kujaribiwa kwetu ndiko kushinda kwetu. Unanielewa? Tusipojaribiwa hatuwezi kushinda. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukimbia majaribu, hatuna sababu ya kulia. Usilie, kwa sababu yuko aliyeshinda. Nani? Simba wa kabila la Yuda. Hiyo changamoto yako inajibu katika kazi ya msalaba, inajibu katika hiyo Simba wa kabila la Yuda alishughulikia pale msalabani. Hiyo mihuri saba ina maana kwamba kitabu kilifungwa kwa ukamilifu pasipo upungufu wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyo Simba wa kabila la Yuda, mwana kondoo Yesu Kristo aliposhinda alifungua mihuri zote. Bwana Yesu asifiwe. Mihuri zote zimefunguka. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba wewe sio mtu unayetafuta ushindi, hata kama unakutana na changamoto, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye elimu, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye ubinti wako au ujana wako, wewe sio mtu unayetafuta ushindi wala kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ushindi tayari ni wako. Unachotakiwa ni kutetea ushindi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kutetea ushindi wako. Unachotakiwa ni kutetea ushindi wako pasipo kutiwa hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize jirani yako, yanakuelea haya? Muulize tena, yanakuelea? Muulize tena, yanakuelea? Sijasikia. Sijasikia. Mtikise bega. Mtikise, muulize yanakuelea? Haleluya. Hey. Mama, twende Isaya. Sasa 31. Sasa 31. Tuone maajabu ya msalaba. Nimesema wewe hautafuti ushindi. Unanielewa? Katika changamoto yote hautafuti ushindi. Kristo ameshinda kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hatutafuti ushindi hata siku moja. Ushindi tunao. Unachofanya ni kudefend ushindi wetu kwa imani tulionayo kwa nani? Kwa Kristo. Kuhakikisha kwamba ushindi wetu hauendi mahali popote, kwamba kile tulicho nacho hakuna anayetunyang'anya, hakuna anayeondoa uhalisia wetu, hakuna anayetutoa katika uhalisia wetu, hakuna anayetutoa katika kile tulicho nacho, hakuna anayetutoa katika hazina ambayo Mungu ameitarikia kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mama, umeona?
Amen.
Hebu anza kusoma Isaya sura ya 31 mstari wa ngapi nasoma?
4.
Wanne, twende kazi.
Maana Bwana aniambia hivi,
Maana Bwana aniambia hivi,
kama vile alivyo simba
kama vile alivyo simba
angurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake,
angurumapo na mwana simba
juu ya mawindo yake. Maana Bwana aniambia hivi,
Maana Bwana aniambia hivi,
kama vile ilivyo simba angurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake,
kama vile ilivyo simba angurumavyo na mwana simba angurumavyo juu ya mawindo yake,
wachungaji wengi wakiitwa ili kumpinga,
waje wachungaji wengi ili wampige, ili wampinge, ili wamnyang'anye mawindo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hatutafuti ushindi, bali ushindi tunao kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunachofanya ni kuhakikisha kwamba hakuna anayetunyang'anya ushindi wetu.
Amen.
Hakuna anayetunyang'anya baraka zetu. Hakuna anayetunyang'anya kila tulichopewa kwa kazi ya msalaba. Hakuna anayetunyang'anya hadhi yetu na uhalisia wetu. Hakuna anayetunyang'anya huduma zetu na afya zetu na fedha yetu na mali yetu. Hakuna, hakuna, hakuna. Unanielewa? Sema Kristo hakutaabika bure. Lazima ione taabu ya nafsi yake. Lazima ifurahie taabu ya nafsi yake. Lazima afurahie taabu ya nafsi yake. Nini yale matokeo ya mateso yake na ufufuko wake? Mimi ndio taabu ya nafsi yake halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, shetani asikudanganye. Haijalishi umepitia katika magumu kiasi gani. Leo ni siku ya kutoka kwa jina la Yesu. Haijalishi shetani amejipanga vipi. Unanielewa? Kumbuka shetani hafanyi kazi mwenyewe, anatumia mapepo. Anatumia mapepo na majini na uchawi na uganga. Ndio hiyo ni mapepo, majini, mizimu hayo. Lakini aliyeharibiwa ni ibilisi mwenyewe, Lucifer. Unanielewa? Aliyeharibiwa ni ibilisi mwenyewe. Hatujaambiwa tupinge mapepo, hatujaambiwa tupinge majini, hatujaambiwa tupinge mizimu. Tumpinge ibilisi naye atafanyaje? Atatukimbia. Kama baba yao anatukimbia, je, hivyo vinyangalika? Kwa hiyo hata kama mchawi anakutisha au mganga anakutisha au yeyote mizimu ya kwenu inakutisha, wewe simama uliza, wewe ni nani? Mimi ni mtu ninayekimbiwa na ibilisi, ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyofanywa. Haya ndio maajabu ya msalaba. Nimefanywa hivyo. Mizimu akiniona nikimbie, waganga akiniona nikimbie, wachawi akiniona nikimbie, na pepo yote akiniona nikimbie. Na naongea kabisa, naongea kabisa kwamba si kwa hiari yenu, hii ni shuruti. Kama baba alivyo na mwana ndivyo alivyo. Kama shetani amepewa kukimbia kila alionapo, lazima ninyi mkimbie.
Amen.
Bana kukimbia. Anasema kama vile simba angurumavyo na mwana simba angurumavyo anapokuwa juu ya mawindo yake, wala hatishwi. Mama, twende.
Wachungaji wengi wakiitwa ili kumpinga,
Wachungaji wengi, sio mchungaji. Anasema wachungaji wengi wakiitwa ili kumpinga,
lakini hatiwi hofu na sauti zao.
Hatiwi hofu na sauti zao. Nawe unatakiwa kunguruma juu ya mawindo yako kwa jina la Yesu Kristo, kwamba yeye alipigwa ili mimi nipone, na kwa sababu hiyo nakataa maradhi hawezi kukaa ndani mwangu, magonjwa hawezi kukaa ndani yangu, madhaifu hawezi kukaa ndani yangu. Mimi ni mwenye afya kwa jina la Yesu Kristo. Umekaa, wateja waje, wateja hawaji. Na wewe ni mfanyabiashara, umekaa, wateja hawaji. Sasa leo siku mbaya kweli. Kweli. Siku mbaya kweli. Kila alichokiumba Mungu alikiona kuwa katika siku za Mungu. Umeipata wapi siku ambayo sio sawa?
Mwanga.
Mwango. Wewe katika kile ambacho Mungu amekiona chema, tena chema sana, una hekima gani hata ukamkosoa Mungu ukasema siku mbaya kweli? Nani kakwambia? Nani kakwambia? Muulize jirani yako kwa siri, nani kakwambia?
Mwambie acha uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nawapa mbinu. Wewe kaa kwenye biashara yako. Kaa kwenye biashara yako. Sema imeandikwa katika Malaki sura 3. Toeni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Muone jinsi ambavyo, muone kama sitawabariki hata isiwepo nafasi ya kuweka. Nafasi ya kuweka vitu vyenu itakosekana. Nanyi mtaitwa heri katika mataifa yote. Kwani kwa sababu ya jinsi Mungu alivyowabariki. Unanielewa? Kama unatoa zaka kamili, unasema wajibu wangu nimetimiza. Lakini ninachojua, viumbe vyote ni watumishi wa Mungu, hata watu wote ni watumishi wa Mungu. Mimi ndiye watu ambao wanatakiwa kujifunza kwangu kwamba Mungu huwa anabariki. Huwa anabariki. Mchawi hawezi kuuza kama mimi sijauza. Mganga hawezi kuuza kama mimi sijauza. Anayetumia ilizi hawezi kuuza kama mimi sijauza. Nageuza mioyo ya watu wote wanaohitaji biashara hii inayouza waje popote walipo, na waita watu wa kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, wote. Anayeitwa mtu aliyeumbwa na Mungu, aliyezaliwa na mwanamke katika chini ya jua, popote ulipo unahitaji kununua nanasi, hapa nauza nanasi na waita. Najua kuna wanaotafuta nanasi kubwa, kuna wanaotafuta nanasi za katikati, kuna nafasi wanaotafuta nanasi ndogo. Na waita, na macho yenu yataona, yataona kubwa, yataona ndogo, yataona za kati, kadri ya mahitaji yenu. Na waita, mkusanyeni kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, na muhimizane kwa jina la Yesu. Na wapokea kwa misururu kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Na ipokea fedha yenu na itakasa kwa damu ya Yesu, iji hapa imtumikie Mungu kwa kuleta neema kwenye nyumba yangu, kwa wana wangu, kwa watu wangu wote. Alafu kwa jina la Yesu, amen. Alafu ukae. Kaleni litembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya nyama. Usifiwe, usifiwe msalaba, isifiwe neema inayotuokoa. Usifiwe Mwokozi, iki ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipo nitu. Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, isifiwe neema inayotuokoa. Usifiwe Mwokozi. Alafu unaanza kutembea kwenye maisha yako, unasema haya ndio maajabu ya msalaba na mashaka, haya ndio maajabu ya msalaba lete mashaka. Asante kwa fedha ya kigeni 10 10, 5 5, 2 usage, taja 10, taja 5, 1 usage, taja 10, taja 5, 1 usage. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu unaanza kupokea, wakija unapokea, imana ishimwe, imana ishimwe. Unapokea, unakuja kuangalia draw limejaa 10 10 na 5 5. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maajabu ya msalaba. Ngoja nikwambie, tangaza, tangaza, yaani kwamba wewe ndio ushuhuda kwamba Mungu yupo hai. Wewe ndiye ushuhuda kwamba neno la Mungu ni kweli, kwamba wewe ni mzao wa Ibrahimu na baraka za Ibrahimu ziko juu yako, na Mungu hakusema uongo, ameapa kwa kiapo kwamba hakika yako nitakubariki, nimekubariki na kukuongeza, Wako. Unanielewa? Lazima utembee, haijalishi mambo ni magumu kiasi gani. Wewe ukiona mambo magumu kiasi gani, sema utukufu wa mwisho utazidi wa kwanza. Ndivyo ninavyojua. Wacha mambo yawe magumu kwa sababu yanastahili kuwa magumu, yanastahili kuwa magumu tena zaidi hapo, lakini tumepata kwa neema, na ikiwa ni kwa neema hayawezi kuchelewa, hayawezi kuchelewa, hayawezi kuchelewa. Siwezi kuona kuchelewa, siwezi kuona kukosa, kwa sababu neema haichelewi. Asikudanganye kwamba ustahili. Unanielewa? Mwambie ndio mimi stahili, lakini namshukuru Mungu kwa sababu alijua kwamba stahili, akamtoa Yesu na hesabiwa haki kwa neema. Kwa neema haya ninayo, haya ninayo kwa neema, haya ninayo kwa neema, haya ninayo kwa neema. Wewe utafaulije? Kuna watu wana biashara, wana mtaji mkubwa kuliko wewe. Kuna watu wamesoma kuliko wewe. Kuna watu wanafadhili kuliko wewe. Wewe sema hiyo ni sheria. Asante kwa sababu hivyo unavyozungumza, unazungumza sheria. Na mimi siko chini ya sheria. Kama mafanikio hupatikana kwa sheria, kwa fedha, kwa mali, basi Kristo alikufa bure. Imani yangu kwake inatosha. Neema yake kwangu inatosha. Ninayo kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja niwaambie watakatifu wa Mungu, mbele za Mungu hakuna mtaji mdogo. Unanielewa? Hakuna mtaji mdogo. Hata kama una 10,000 sio mtaji mdogo huo. Kama una 20,000 huo ni mtaji mkubwa mbele za Mungu. Unanielewa? Daudi alikuwa na mawe matano wakati anaenda kumpiga Mfilisti, lakini katika matano alitumia moja. Unanielewa? Na hata kama angesema hii moja ni kubwa, ngoja nimege, bado angepata ushindi. Unanielewa? Huo mtaji wako ni mkubwa. Unanielewa? Una mtaji mkubwa kuliko wenye ndege. Unanielewa? Kwa sababu wana ndege hawana Kristo. Yesu ni booster. Unanielewa? Yesu ni booster. Ile kazi ya msalaba ni booster. Imeboost maisha yetu. Maisha yetu. Unachotakiwa ni kumpa Yesu ulicho nacho, ili yeye akupe usicho nacho. Ngoja nikwambie, wakati Mungu anamtokea Musa ili amtume kwenda kuokoa wana wa Israeli kule Misri, Musa hakuwa kitu. Mungu alichomuuliza Musa, una nini? Akasema nina fimbo. Fimbo tu haya, tupa chini hiyo fimbo. Usifikiri kwamba una kitu. Alikuwa anamwambia usifikiri kwamba una kitu. Una kitu. Tupa fimbo. Alipotupa, nyoka. Akamwambia usikimbie sasa, hebu shika mkia. Akashika mkia. Akamwambia una nini? Nina fimbo. Akasema sio fimbo tu, weka mkono wako kwa pani. Akaweka kwa pani. Alipotoa una ukoma. Nimekuwa na ukoma. Akamwambia haya basi, rudisha, rudisha. Akarudisha. Alikuwa anamwambia nini? Usifikiri kwamba una kitu. Mimi ninayekutuma, mimi ndiye kitu kwako. Na ndio maana akamwambia Aruni, mimi nitakuwa urithi wako. Alimwambia mimi ni urithi wako. Akamwambia Ibrahim, mimi ni thawabu yako. Unanielewa? Kwamba mimi ni thawabu yako. Unataka nini? Wewe ni mzao wa Ibrahim. Na hadi zinena kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Asemi kwa zao kana kwamba ni bali kana kwamba ni moja kwa mzao wako, yaani Kristo. Na kama ninyi wa Kristo, basi mmekuwa mzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Unanielewa? Usifikiri kwamba una kitu. Una kitu na zaidi ya kitu. Tatizo lako hujaamua kudhihirisha. Hutaki wakuone. Kila mtu analia shida yake. Kila mtu analia matatizo yake. Unalia matatizo kwa watu, unalia matatizo kwa Mungu. Nani akuponya? Sasa ni saa ya kucelebrate. Unanielewa? Ni saa ya kuushangilia msalaba. Ni saa ya kuutukuza msalaba. Ni saa ya kumwinua Mungu kwa ajili ya kazi aliyofanya pale msalabani. Ni kuona majibu katika kazi ya msalaba. Ni kuona majibu katika simba wa kabila la Yuda. Ni kuona akiunguruma dhidi ya watesi, dhidi ya maadui, dhidi ya umaskini, dhidi ya njaa, dhidi ya kuchanganyikiwa, dhidi ya kutokuelewa, dhidi ya kansa, dhidi ya vidonda vya Ndio maana akasema katika Isaya, niangalieni mimi. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia. Niangalieni mimi mkaokolewe. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia. Mtazame yeye. Kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha. Anambia leo sasa majira haya sio ya wewe kunitafuta. Sio ya wewe kunitafuta. Sio ya wewe kunitafuta mimi. Ni majira ya wewe kunitazama mimi. Unanielewa? Sio majira ya kumtafuta, ni majira ya kumtazama. Utasema tunapoenda mlimani hatumtafuti Mungu. No. Tunamtafuta nani wakati tuko ndani yake?
Amen.
Tunakwenda kwa jina lake na kwa ajili yake na ndani yake kufanya mapenzi yake.
Amen.
Unanielewa? Anasema nitazame. Unamtazamaje? Kwa kuona kile alichofanya kwa ajili yako. Alafu kwa hiyo unakuta unatikisa kichwa, unalia mwenyewe, machozi yanatoka. Sio machozi ya huzuni, sio machozi ya kuchanganyikiwa, lakini machozi ya furaha, machozi ambayo umekosa maneno ya kuzungumza, umekosa sifa za kumpa. Unakuta machozi yanakutoka, unakuta machozi yanakutoka, machozi yametirika mpaka huku, hauna cha kusema, hauna cha kuzungumza, unabaki kuongea kama bubu. Mtakatifu inashindikana, mzuri inashindikana, wema inashindikana, unabubujika ndani yako kwa sababu ya uzuri wake. Rabasheke. Nasema nitazame mimi, nitazame jinsi nilivyo, niangalie unione, niangalie unitambue. Kwa kunitambua mimi utakuwa umejitambua, maana wewe ndio sababu ya mimi kuziacha mbingu zako, kuacha utukufu wako. Ushindi wangu ni ishara ya ushindi wako, ushindi wangu ni ishara ya utukufu wako. Mimi ni wewe Rabota. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Yesu ni mzuri. Sema Yesu ni mzuri. Maajabu ya msalaba yamenitenda maajabu. Mimi ni wa ajabu sana, ni wa kustajabiwa sana. Utukufu, sifa, heshima ni vyako. Ramasheteka. Naomba watu wa sifa mjiandae, nataka tumsifu Mungu kidogo hapa. Tumsifu Mungu kidogo. Robo shata makiki na mashata.
Kwa kupigwa kwake sasa tumepona, moyo wangu tukuze Bwana. Haleluya. Mungu ni mwema, ametenda mema, moyo wangu tukuze Bwana. Haleluya. Tulipoitwa wagonjwa, ametamalaki, ametupa uzima tele. Haleluya. Haleluya. Mungu ametenda mema, moyo wangu tukuze Bwana. Baba, asante Bwana. Asante kwa kupigwa kwako sasa tumepona, mioyo yetu ya kutukuza Bwana. Haleluya.
Ya Bwana wangu Yesu aliyekubali aibu kwa ajili yangu. Baba yangu Yesu, maana yeye Yesu, hakika yeye ndiye mwamba imara kwangu Bwana. Ninakuimbia Bwana, amenishirikisha utakatifu wake. Hakika Bwana ameniona, Bwana wangu. Baba wa mbinguni ameniona. Haleluya, mtoto wa nyumbani, baba yangu ameniona, baba yangu Yesu ameniona, haleluya, jamani ameniona, haleluya, ameniona, haleluya, nilipokuwa mgonjwa, haleluya, nilipokataliwa, haleluya, nilipodharauliwa, Baba ameniona, na unyonge ule, haleluya, na magonjwa yale, haleluya, na majibu yetu Bwana wangu Yesu ameniona, haleluya, ameniona, haleluya, ameniona, ameniona, Yesu ameniona, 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 haleluya,
Ameniona, haleluya, ameniona, haleluya, ameniona, haleluya, nilipokataliwa, haleluya, nilipodharauliwa, haleluya, ametuheshimisha,
Ameniona. Haleluya. Yesu ameniona. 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 Yesu ameniona. Haleluya. Maadui waliponifuata, maadui waliponifuata, sasa ameshuka. Adui aliposimama, Bwana yuko nami. Ameniona. Haleluya. Akina Ameniona. Haleluya. Ameniona. Haleluya. Ameniona. Haleluya. Ameniona. Haleluya. Ameniona. Haleluya. Yesu ameniona. Haleluya. Haleluya. Kwenye majivu yako. Haleluya. Kwenye majivu yetu. Kwenye majivu yetu. Kwenye mtakatifu. Kwenye mtakatifu. Kwenye mtakatifu. Kwenye mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Sifa nakupa Baba, utukufu nakupa wewe. Nakupa sifa, sifa nakupa Baba, utukufu nakupa wewe. Baba, sifa nakupa Baba wa mbinguni, utukufu nakupa wewe. Baba, umeniumba kwa mfano wako, utukufu nakupa wewe. Haleluya. Ninakupa sifa hivi tulivyo kwa neema yako, utukufu nakupa wewe. Haleluya. Baba, maneno ya sifa kwa Yesu. Maneno ya sifa. Baba, Yesu.